Tayari.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ashhadu
Ashhadu
alla
alla ilaha illallah wa ashhadu
ilaha illa Allah wa ashhadu anna
anna
Muhammad
Muhammad
Rasulullah.
Rasulullah.
Nakiri kwa moyo
Nakiri kwa moyo
na kutamuka kwa ulimi
na kutamka kwa ulimi
ya kwamba hakuna Mungu aabudiwaye kwa haki
ya kwamba hakuna Mungu aabudiwaye kwa haki ila Mungu mmoja, naye ndiye Allah.
ila Mungu mmoja, naye ndiye Allah, Na ninashuhudia Muhammad ni mjumbe wa Mungu,
Na ninashuhudia Muhammad ni mjumbe wa Mungu,
na mimi leo nakuwa Muislamu.
na mimi leo Nakuwa Muislamu.
Alhamdulillah. Sawa, mzee, ulikuwa unaitwa jina gani kabla wewe kuwa Muislamu?
Mimi niliitwa Germaine Kalonda.
Germaine Kalonda. Sawa. Sasa kwa majina ya Kiislamu ni jina gani ambayo unaipenda? Ali, Abubakari, Uthmani, Ibrahim, Juma, majina gani ya Kiislamu ndio unaona iko nzuri ili uanze kuitwa? Kwa sababu mtu wako akiamini mara moja na anapewa jina. Jina gani unaipenda?
Hata Juma.
Una Juma, basi tunampata mzee Juma. Sawa, mzee naye unapenda jina gani? Ali, Abubakari, Ibrahim, Idrisa, Isa, jina gani unapenda kuitwa?
Abubakari.
Abubakari. La, basi itamfikishia Sheikh Abu hapo Kalete, hapo Lubumbashi, pia kwamba umepata majina leo. Mzee, na wewe naye ni jina gani unaitaka? Jina gani unapenda? Nani? Ulikuwa unaitwa Joka tu. Sasa jina ya Kiislamu ni jina gani unaipenda? Huko Ibrahimu, Ali, Uthmani, Abubakari, Rajabu. Unapenda Usmani kama jina lako wewe. Na wewe nawe Usmani.
Mimi ndio nilichakula ile ya kwanza Usmani.
Wewe chakula Usmani. Yeye anapenda jina la Usmani. Basi nyinyi wote wawili wa majina katika Uislamu. Usmani, Usmani. Alhamdulillah. Wewe mwanzo ulikuwa unaitwa jina gani?
Naweza kuitwa Fiston.
Fiston. Hapo unakuwa Usmani. Na mzee unasema ulikuwa unaitwa nani?
Joka.
Joe Katuma. Leo unakuwa Usmani. Alhamdulillah. Ni wote hapa leo mnakuwa ni Waislamu. Wandugu zetu ni hao ambao leo tunasilimisha, maana tunasilimisha katika mji wenu. Ni mgini gani huyu? Mwaiseni. Leo ndio siku yetu ya mwisho, siku ya hapa, na tunashukuru kwa kutupokea na nyinyi kutupokea dini nzuri kama hii ya Kiislamu. Basi Allah atawalipa kila la heri. Na mimi naona wandugu pale wako na kata majani pale ili msikiti ujengwe na twanje kusali hapa pale mwanzo mpaka karibu ya Sheikh
Walukumba pale.
Kanyanga Barushi. Sawa mzee, sasa tuendelee na mafunzo na maulizo.